Mmenisikia juzi nikisema mimi ni mdosi. Tokea niseme namna ile sijalala. Masimu yamezidi. Shida zote za matibabu. School fees sasa zimekuwa diverted from Mungatana and the rest of the people, zimekuja kwangu. Mimi sikuwa namaanisha mimi ni mdosi. Mimi nilikuwa nalalamika kwamba katika muundo wa serikali Tana River haina watu wakubwa. Is a structural issue. Hata sasa hii wanagawana huko mawaziri sasa hii na ma PS. Sijui kama tutapata. Sijui kama tutapata. Lakini kusema ukweli, kule hatuongei huko. Wengine wamekimbia, wanajiongea wao. Kila siku wanapewa na kupewa. Taarifa hakuna. Sasa mimi nimebaki ndio mkubwa. Anafuata ni Mungatana. Na sisi wawili tunajuana hali zetu. Huyu jamaa anaenda mbio kuliko pikipiki. Huyu Mungatana anapata shida. Mimi ndio zaidi. Ukitoka sasa Mungatana ni speaker. Hao ndio wakubwa tuko nao dunia hii. Godhana anatangulia, Mungatana anafuata, alafu Osman Galole. Na najua hata ng'ombe zile ako nazo. Hata hazitoi maziwa. Sasa hizo shida tatu zinatumaliza. Lazima Mheshimiwa Mungatana na wanasiasa tumewachagua, mkienda kule mtusaidie. Muongee haya mambo mimi nazungumza. Sio tena watu wageuke kutupiga vita.